ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ambaye kwamba katuneemesha na neema ya Uislamu, rehma na amani zimfikie, zimshukie, zimteremkie kwa wingi kiongozi aliyojawa na nyingi ihsani, kiigo chema, aliyependwa na mabilioni ya waumini tangia atumilizwe kuwa mtume katika ardhi hii, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah Taala, ahbabi alkiram, napenda katika khutba hii tuizungumzie furaha, saada, wa mombo wanaita tranquility. Kila mmoja anataka kuishi maisha raha, kila mmoja anajipangia namna gani atapata good life. Wanadamu hawalali si msiku si mchana, wanaenda mbio, almuhimu waishi vizuri. Na kwa bahati mbaya wengi wa vijana wakaona kuishi vizuri ni kufuata umagharibi. Wanapoona baadhi ya watu wanahesabu madola ya pesa, mtu mmoja ana magari 50, mwingine ana nyumba 30, basi ndio wakatathmini fika ya kwamba hawa ndio wanaishi maisha mazuri. Lakini tukasahau sisi ya kwamba maisha mazuri hayapatikaniwi kwengine ila ndani ya Uislamu peke yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa fi Arafa, yupo katika qiyami Arafa, anamwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii leo nimekamilisha kwenu nyie dini yenu na nimeitimiza neema yangu kwenu nyie na nimeridhia kwenu nyie kuwa Uislamu ndiyo dini. Kwa hiyo Muislamu, Allah Subhanahu kampa neema ya Uislamu. Kupitia neema ya Uislamu ndiko kwenye ufunguo wa furaha maishani. Maisha ni neema, na mwanadamu yoyote anapopata fursa ya kuwa hai duniani, basi anafaa astawi, Ashamiri, aneemeke kwa ile neema ya maisha tu peke yake. Lakini furaha hii ya maisha mazuri, ili mimi na wewe tuipate, ni mpaka tuwe na mambo mawili katika uhai wetu. Muislamu yoyote, awe ni Marekani, awe ni Mwingereza, awe ni Mchina, awe ni Mwafrika, awe ni Mwarabu, hawezi kupata furaha ni mpaka ajikite na mambo mawili. Katika Suratu Nahl aya ya 96, Mwenyezi Mungu Subhana asema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Waislamu tunakubaliana hakuna mkweli wa maneno zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hakuna mkamilifu zaidi kwenye kutimiza ahadi zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tunahangaika sana kutafuta maisha mazuri. Mume analia, huyu mke nimemstahimili miaka 30, 40, amenipa sukari, amenipa presha, nimeishi maisha yote mi mgonjwa tu, niko na pesa na miliki, ni mfanyabiashara mashuhuri na pesa nyingi, popote ulimwenguni nimekwenda, lakini walau kupata usingizi tu masaa 4 shida. Nimepwea mwili wangu, nimedhoofika, sina raha, ilhali pesa niko nazo, na wanasema money is everything. Sasa tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia nini? Man amila saliha, mwenye kutenda matendo mazuri, min dhakarin au untha, awe ni mume awe ni mke, wa huwa mu'min, ilhali ana iman, katenda mema kwa ajili ya Allah Subhanahu, katoa sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu, kaswali kwa ajili ya Allah Subhanahu, kalisha maskini mayatima kwa ajili ya Allah Subhanahu. Chochote anachokifanya huyu kinachoitwa tendo jema, hafanyi ila maksadi yake ni mmoja tu, anamfanyia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Awe ni mke awe ni mume, ilhali ana imani ya Uislamu, wa huwa mu'min, ilhali ana imani. Na sote tunafahamu imani hapa. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha anasimulia, suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil iman, mal iman ya Rasul Allah. Jibril anamteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamuuliza nini iman? Faqala lahu, akasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumjibu mwalimu wake Jibril, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi, rawahu Muslim. Kuwa na imani ni kubeba nguzo sita: kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu peke yake na malaika wake, ana malaika zaidi ya 200,000, na vitabu vyake 4, na mitume wake 25 aliwataja ndani ya Qur'an wakiwemo, na kuiamini siku ya mwisho, na kuiamini kadari yake, khairi yake na shari yake. Muislamu anapojikita katika mambo mawili haya, Mwenyezi Mungu Subhana mbele anatoa ahadi, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampatia, tutamuhuishia maisha yaliyo mazuri, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhana atamtia peponi. Naomba Waislamu niulize swali balagha, uishi na mateso hapa, uishi na mateso hapa, siku ya Kiyama usiingie peponi, ama uishi na dhiki kwa rehema za Mwenyezi Mungu uingie peponi, ama uishi na furaha kisha siku ya Kiyama uingie peponi. Gani bora? Gani bora? Bila shaka yote mtanijibu, uishi vizuri na furaha hapa ulimwenguni, kisha siku ya Kiyama uingizwe peponi. Sasa nisikilize, nikupatie miundo misingi ambayo kwamba itanifanya mimi na wewe tupate raha hapa duniani. Hii miaka 50, 60, 70 bonus iliyowekewa kwa wale walioafikiwa, hata kama ni chini ya hapo, lakini maisha yetu, wanaosema bei ya vyakula imepanda, joto limekuwa jingi, maradhi yameenea, maadili yamepomoka, lakini achilia mbali na changamoto zote hizi, lakini bado mimi na wewe tuishi na furaha duniani. Inawezekana, sababu tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu kesha tuahidi. Jambo la kwanza miongoni mwa mambo mingi ambayo Muislamu anapaswa ayafanyie kazi ili aishi na furaha, basi ahakikishe riziki yake ni ya halali. Ahakikishe riziki yake ni ya halal. Hebu tutizame katika surati al-Baqara namna gani Mwenyezi Mungu anavyowapenda wanadamu wote, sio Waislamu peke yake. Allah Subhanahu asema, ya ayuhan nasu kulu
Mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan
innahu lakum aduwwun mubin. Enyi watu, kulu, kuleni vilivyomo katika ardhi, lakini viwe na sifa mbili, halalan tayyiba, viwe halali na viwe vizuri. Miongoni mwa matatizo ya kileo, riziki za haramu zimekuwa nyingi. Anapokula Muislamu riziki ya haramu haina baraka ya Mwenyezi Mungu Subhana, ni mfano wa sumu. Unapotia sumu ndani ya mwili, automatically sumu inakudhuru. Unapovaa vazi lisokuwa la halali, automatically vazi linakudhuru. Ndipo pale matatizo huwa yanafuatana mengi. Riziki ya halali, hata kama iwe ndogo, iwe ya halali, hata kama iwe nyingi, iwe ya halali. Riziki ya halali inatoa kizazi chema. Riziki ya halali inapeana utulivu wa moyo. Riziki ya halali inakustawisha wewe na familia yako. Arrizqu halalun, riziki ya halali. Jambo la pili ambalo kwamba linafanya maisha ya Muislamu yawe ni maisha yenye furaha, yawe ni maisha mazuri, ni Muislamu kuishi sambamba na mafunzo ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema ndani ya Qur'an, waman a'rad an dhikri Fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Kuishi sambamba na mafunzo ya Qur'ani tukufu. Anayeikumbatia Qur'an akaisoma Qur'an na kuifanyia kazi Qur'an ataishi kwa furaha katika maisha huyo. Sio kufata aya zinazokupendezesha wewe na kuzifumbia macho aya zisizokupendezesha wewe, hasha wakala. Unaishi maisha yako kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Kulala kwako, kula kwako, kuvaa kwako, kutembea kwako, kufanya kazi kwako, kuzungumza kwako, kufanya biashara kwako, vyote unavifanya sambamba na vile Mwenyezi Mungu Subhana alivyokuelekeza. Muislamu anayeishi sambamba na mafunzo ya Qur'ani anapata furaha ya maisha kabla hajafa huyo. Jambo lingine ambalo kwamba linaleta furaha, na bahati mbaya vijana wengi wa kileo hususan hawalioni, ni kupata mke mwema, sio mke mzuri. Laisat zawjatun jamilatun bal zawjatan saliha, si mke mzuri. Sijui ana pua ya upanga, ana visharu vilivyotiwa amira, ana masikio ya kaure, mdomo wa buli. Hapana, bal zawjatan saliha, bali mke aliyomwema, ambaye Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha, dunia yote ni starehe na starehe iliyo bora ni kumpata mke aliyemwema. Si lazima awe figa namba 8, hapana, lakini mke mwema, mke ambaye kwamba atakuhimiza riziki ya halali, mke ambaye kwamba atakuombea Mungu unapotafuta riziki, mke ambaye kwamba atakutunza, atakuongoa, atakuliwaza. Mke huyu, ukimpata mke huyu, basi umepata furaha maishani. Ndio ile dua katika surati al-Baqara inayosema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Baadhi ya ulama tafasiri wameichambua hii hasanatu dunya, wanasema ni zaujatun saliha, ni mke aliyemwema. Kwa hiyo furaha nyingine inapatikana kwa mke mwema. Mbali na mke mwema, Muislamu anapata furaha kwa kupenda kutoa. Sisi siku hizi tunapata dhiki kwa sababu mabakhili sisi ni wengi, hatupendi kutoa. Ikiwa hatupendi kutoa, tunakuwa ni watu wa binafsi, na maradhi ya ubakhili unatuingia vifuani mwetu, tunaharibikiwa. Muislamu anapotoa kwanza anapata amani ya moyo. Ni mfano wa mzigo mzito umemwondokea mgongoni. Muislamu anapotoa anakundukwa na kifua, anapata utulivu wa nafsi.
Muislamu anapotoa anazidishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mfano wa wale wanaotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhana, basi ni mfano wa punje ya hindi, punje moja lililopunjika katika ardhi likatoa mashuke 7 ya mahindi, na kila shuke ni mahindi 100, na Mwenyezi Mungu humuongeza mtakaye. Ndio kaida na manhaji ya kutoa hii. Kwa Muislamu anapopenda kutoa, akawalisha wasiojiweza, akawalisha mayatima, ibada ambayo umma wa Kiislamu wa kileo hawaipendi. Mtu katika 1000 yake kutoa 50 anaumia, anakonda mwili huyo. Kumbe miskini anajinyima mwenyewe furaha, kumbe miskini anajinyima mwenyewe saada. Anayetoa anapata usafi wa moyo, moyo wake unaepushwa na ubakhili na majanga yanayohusiana na ubakhili. Huyu anakuwa ni mja anayeishi vizuri. Furaha ya maisha, ahbabi alkiram. Vile vile Muislamu anaipata kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhana pasi na mwingine.
Mambo yake yote ya maisha, changamoto zake, haja zake, vizuizi vyake, mipango yake, maono yake,
yote haya si mwingine anampelekea na kumtakia amkidhie isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhana. Akikumbwa na changamoto yoyote,
si mwingine anayemwelekea na kumlilia isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhana.
Mwenyezi Mungu Subhana asema, man yad'u ma'a Allahi
ilahan akhara la burhana lahu bi
fa innama hisabuhu 'inda rabbi innahu la yuflihu al-kafiruna. Na anayeomba pamoja na Mwenyezi Mungu kiungu chengine hawezi pata burhan, hawezi pata utulivu, hawezi pata mwangaza, hawezi pata uongofu. Kwa maana nyingine, hawezi pata furaha.
Kwani tumeumbiwa mitihani sisi wanadamu. Haiwezekani umbwe tu bila kuonjwa. Lakini mitihani hii tunayoonjwa sio mlango wa wewe kupata dhiki,
kwa sababu anaimiliki mitihani na anayekumiliki wewe ni Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa hiyo imani yako ukiiweka kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba yeye, basi unapata utulivu, zito linakuwa jepesi, unapata mwangaza, unaishi kwa furaha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhana anasema, ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalba wallahu bikulli shay'in alim. Haumfiki msiba yoyote, haumfiki msiba yoyote isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Waman yu'min billahi, na anayemwamini Mwenyezi Mungu akamuomba Mwenyezi Mungu, akamtaka usahali Mwenyezi Mungu, yahdi qalba, Mwenyezi Mungu humliwaza moyo wake, Mwenyezi Mungu humuongoa moyo wake, Mwenyezi Mungu humjalia baada ya dhiki faraja mja huyu. Kwa nini? Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Ahbabi alkiram, hii ndiyo saada ambayo kwamba Muislam anapaswa aipalilie na kuifanyia kazi. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwata al-iman wal Islam, miundo misingi ya furaha ni mingi. Njia za kumpa Muislamu furaha ni nyingi, ila muniruhusu nizungumzie moja kabla ya kutamatisha khutba yetu ya leo. Ili Muislamu awe na furaha, anapaswa awe anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu, dhikrullahi. Kwa bahati mbaya, wapo Waislamu wanaotembea lakini kumbe kitambo washakufa, ni wafu, ni dead man walking, nyoyo zao zimekufa kitambo, kama ambaye wamo duniani, kama ambaye hawamo, kwa sababu ya kutomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, mathalu alladhina yadhkuruna Allah walladhina la yadhkurunahu kamathali alhayyu walmayyitu,
mfano wa wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu na wale ambao kwamba kamwe hawamtaji Mwenyezi Mungu,
basi ni mfano wa aliye hai na aliyekufa. Umeingia nyumbani unamtaja Mwenyezi Mungu, umetoka nyumbani unamtaja Mwenyezi Mungu, kabla ya kula chakula unamtaja Mwenyezi Mungu, baada ya kula chakula unamtaja Mwenyezi Mungu,
kabla hujalala unamtaja Mwenyezi Mungu, unapoamka unamtaja Mwenyezi Mungu,
kabla hujaingia na baada ya kuingia kwenye usafiri unamtaja Mwenyezi Mungu, unaposhuka unamtaja Mwenyezi Mungu, umeingia sokoni unamtaja Mwenyezi Mungu.
Ndio maisha yako.
Na haya yote kayafunza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipo kitabu chaitwa Hisnul Muslim, kina nyiraji nafikiri zote adhkar, nyiradi za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu. Niwaambieni jambo ahbabi alkiram, viungo viwili vya mwanadamu ni sensitive sana. Viungo viwili hivi vikikosa dira, basi mwanadamu mwili mzima hafai. Na viungo vyenyewe ni akili na moyo. Akili na moyo. Moyo, akili inahitaji umakini na ustawi wa kufikiria, na moyo unahitaji utulivu. Allah subhanahu anasema ndani ya Suratul Ra'd, alladhina amanu
wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah,
ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ambao kwamba wameamini huzituliza nyoyo zao kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu. Niruhusuni, muda umeenda, nimalize na kisa cha muadhini mmoja ambaye kwamba msikiti wao ulikuwa umekaribiana na Ghorofa moja ya tajiri. Kwa hiyo tajiri katika bedroom yake akichungulia dirishani anamuona muadhin yule. Kwa kuwa muadhin alikuwa yeye hana nyumba, basi anapomaliza swala ya Isha anatandika matresi yake mojawapo ya sehemu za madirisha, anakaa anaomba dua, analala. Tajiri ana kitanda cha 6 kwa 6, IC air conditioner, vyakula mbalimbali anavyo huyu mtu. Ana meza hadi Piriton, angaa apate usingizi, hamna. Kila akiamka usiku wa manane akienda kwa dirisha akichungulia, anamuona muadhin kitambo ashakwenda. Basi siku hiyo akaamua akahama kwenye 6 kwa 6 yake. Baada ya kuja kuswali swala ya Isha, akamweleza yule muadhin tatizo lake. Ana miaka hapati usingizi, na usingizi unapomjia kumepambauka, na yeye ni mfanyi biashara mpaka aende ofisini. Amedhoofika, amedhoofika, anaomba msaada kwa muadhin. Muadhin akatabasamu, akamwambia basi leo utalala na mimi. Akasema sawa, nimekubali. Akamwambia mto wangu wako, hii matresi yangu nyembamba yako, lakini kabla ya kulala tawadhi kwanza. Unapotawadha njoo kae. Ukikaa wewe lete istighfari tu, mimi nitaomba dua za kulala, wewe lete istighfari tu. Basi akaanza astaghfirullah, astaghfirullah, hata dakika 5 asikumchukua. Tajiri aliamka adhana ya pili akaswali swala ya alfajiri. Dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Khulafa ar-rashidin minhum Bakr as-Siddiq, Umar ibn Affan, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, وعلي بن أبي طالب، وعلى بقية صحابة رسول الله والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. واجعل أمورنا كلها سهلا، واجعل أمورنا كلها سهلا، واجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم صلح لنا لما نريد، ونجنا من كل ما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف. تف بنا فيما جرت به مقادير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، إنك على ما تشاء قدير. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.